Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo bado yanazidi kuwa mengi jamani, na mimi nikasema kwamba niko hapa kukusogezea vyote ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, ukiachilia mbali na issue ambayo nimetoka kuletea ya watu kusema kwamba Zuchu bwana, kitu ambacho alikosea ni kuleta mapenzi kwenye kazi. Yani kuweka mapenzi na kazi pamoja, kitu ambacho kiukweli alikosea sana. Lakini si mapenzi na kazi, yani mapenzi kwenye kazi ndicho kitu ambacho watu wengi wanakilani. Kuwa na mpenzi na kazi yako sio kosa, lakini kuleta mapenzi kwenye kazi basi hilo ndilo kosa. Unaona bwana, kwamba una mapenzi na kazi sehemu moja, kiukweli hapo ni kosa la jinai. So watu waliweza kumlaumu sana, nadhani hiyo story imeshakuletea, sina haja tena wa kuirudia. Lakini sasa watu wanasema hivi, Zuchu kuna siku kama sio mpaka sasa hivi kwamba kama sio kuanzia sasa hivi au basi kuna siku Zuchu atalia na atajuta sana hata kujiunga pale Wasafi. Unaona bwana kwamba jinsi kadri siku zinavyozidi kwenda, Zuchu anavyozidi kupitia katika vipindi vigumu, moyo wake unavyozidi kutoa kuvuja damu, jinsi ambavyo anazidi kuumia, pressure za hapa na pale, vidonda vya tumbo na vitu vingi. Watu wanasema kwamba ipo siku Zuchu atajuta kujiunga Wasafi kwa sababu Wasafi sio kwamba tu imerekebisha maisha yake, lakini pia imeharibu maisha yake, moyo wake utapata majeraha makubwa ambayo yatasababishwa na Zuchu kujiunga Wasafi. Hapa alikuja na kuandika hiyo comment ambapo alisema tu kwamba huyu Zuchu kuna siku atakuja kujuta hata kujiunga na Wasafi. Acha aendelee, wacha aendelee kutumiwa bila faida yoyote ile, kutumiwa tumiwa hovyo. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kuna siku Zuchu atajuta hata kujiunga pale Wasafi. Kuna siku Zuchu atalia, atajuta kujiunga pale Wasafi. Huyu akaja akasema ni kweli kabisa, faa mchezo nini? Huyu akaja akasema faa utani nini? Huyu akaja akasema we na Zuchu huna tofauti sana. Tofauti ni kwamba wewe sio star, lakini kama ni maumivu ya mapenzi wote mnaipitia. Unaona bwana. So huyu hapa anasema yeye na Zuchu, huyu shabiki aliyeandika kwamba Zuchu isiposika atajuta. Kuna shabiki mwingine akaja akamwambia wewe na Zuchu hauna tofauti, wote mnaumia tu na mapenzi. Sema wewe sio star, Zuchu ni star. Kwa sababu kwamba haya kashtaki bibie, sina akili kama za Zuchu, kupigwa matukio live na nikaendelea kung'ang'ania bwana upo, kwamba bwana upo, nenda kashtaki. Unaona bwana. So huyu hapa amekataa, yeye anasema mimi bwana sio king'ang'anizi. Siwezi kupigwa matukio na bwana kila siku alafu bado nang'ang'ania. Kivipi yani? Unaona bwana. So watu wanalisema sana hilo la Zuchu kupigwa matukio alafu yeye bado anaendelea kung'ang'ania. Pigwa matukio bado anaendelea kung'ang'ania. Watu wanaona kama sio kabisa. Huyu akaja akasema kifua kama kibao cha chapati, penzi linazimika linawaka, linazimika linawaka. Huyu mwingine pia akaja akasema yani bado hajasema mtu anakupiga kikumbo kisa. Huyu akaja akasema dada wa taifa wiki mbili, wiki mbili ni mbali. Juzi tu kwenye Wasafi Festival alisema hani wake anaimba hani. Akaja akasema Bahati Mange Kimambi, wewe huwa ueleweki kabisa. Ulisema Diamond na Zuchu wako in love na wanapendana sana. Leo mmekosana tu mnasema hapendwi. Mbona hamueleweki Damange? Kuhusu kupenda Diamond Platnumz ndo anajua anapenda nani. Na yeye anadate kwa skendo tu. Na kusikiliza maoni ya mama sidhani kama atafika mbali na mwanamke yeyote. Daima familia au marafiki wasikuchagulie mume au mke, kwa sababu ndani ya moyo wako hawajui nani anakupa furaha na nani anampenda. Unaona bwana.
Mwingine pia akaja akasema kitaalam Diamond Platnumz anafanya kitu kinaitwa double chance. Yeye akaja akasema kwamba na bado machozi ya Aaliyah yatamtafuna milele. Mwingine pia akaja akasema jamani, haya mambo jamani, mimi naombeni tu yaishe. Yeye akaja akasema kwamba Zuchu tatizo lake alijifanya sana. Asante Mwenyezi Mungu. Hamisa Mobetto yeye tayari kasha move on kitambo. Anasema kwamba God is good. Yani haihitaji kabisa hii familia ndio ya trend ama afanikiwe. Mobetto, please don't ever lower your standard to please this family. So huyu hapa anampongeza Hamisa Mobetto kwamba yeye tayari kasha move on, kashaachana na hii familia kwa sababu sasa hivi haitegemei katika kuendesha maisha yake. So anamwambia usije hata siku moja ukajishusha chini na kuiplease hii familia. Yakaja akasema kwamba anasemaje, kwa hiyo sasa hivi mtu ambaye anashusha standard yake ni Mama NJ. Huyu akaja akasema yes, kwa sababu bado anaonekana haja move on. Huyu akaja akasema kwamba na comment amepini jamani, mama mkwe wewe sikutaki jamani, hata kwa hela. Huyu akaja akasema kwamba itakuwa kaanza kujirudisha polepole, ina maana hana pa kwenda. Haya, Diamond Platnumz bibi huyu sinaona kabisa kaanza kuleta maua do. Yakaja akasema kwamba time for Zuchu to go, ndo wanafanyaga hivi hivi wakitaka kumtoa mtu enzini. Yakaja akasema kwamba Zuchu ni mwanamke mwenye akili sana, anachokifanya anakijua. Unaona bwana, so hapa anaamini kwamba Zuchu ni mwanamke mwenye akili na anachokifanya anakijua. Zuchu ni smart. Anajua kabisa kwamba hapa bwana ni kitu gani ambacho kinafanyika. Anasema kwamba kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kuongeza heshima katika muziki wake na kufanya vitu ambavyo hata Diamond Platnumz hatojisikia vibaya akaharibu sifa yake.